Ujumbe wetu ni kuhusu nguvu ya ufufuo wa Yesu Kristo. Ningeweza kusema Yesu amefufuka ni sawa na namna zozote zile, lakini ieleweke tu wazi ya kwamba tutazungumza habari ya nguvu ya ufufuo wa Yesu Kristo. Kama kuna mambo ambayo ni muhimu sana kuyafahamu, pengine hata kuto kuyasahau, ni kwa habari ya kufufuka kwa Yesu. Moja ya mambo ambayo yanapaswa kutupa ujasiri, hata kutuondolea unyonge pale ambapo unapotokea, ni kwa tendo muhimu sana ambalo leo hii tunaadhimisha, kufufuka kwake Kristo Yesu Mwokozi. Makaburi yote duniani yana mifupa. Makaburi yote duniani yana viashiria kwamba kwenye makaburi hayo kuna watu walikufa na wakazikwa. Lakini kaburi moja tu la Yesu, hilo ndio ambalo baada ya siku tatu mwanaume hakubakia kwenye lile kaburi, alitoka kaburini. Ninatangaza asubuhi ya leo, na ninayo heshima mbele za Mungu kumwambia asante sana kwa kazi kubwa aliyoifanya, lakini pia na tendo hili la kufufuka ambalo linatupa ujasiri wa kutembea mahali popote na kudhihirisha ya kwamba yeyote anayemwamini Kristo Yesu hajapotea. Pe Yesu makofi mazuri. Unajua Yesu alipoteswa na kufa, jambo hili halikuwa rahisi sana kwa wanafunzi, lilikuwa ni jambo gumu. Na kama unaelewa, miongoni mwa wanafunzi wakati anakamatwa, kuna mwanafunzi mmoja anaitwa Petro. Alipoona askari wamemsogelea, jamaa yule alisema, Bwana, tunapanga mbili, turuhusu bwana mkubwa tushughulike, maana hatutaki kukupoteza. Jamani, haleluya. Jambo hili halikuwa jambo zuri. Kwa lugha nyingine, walijisikia kufedheheka kwamba mtu ambaye walikuwa akitembea naye, aliyekuwa anawapa chakula wakati hawana chakula, aliyekuwa anatatua changamoto wakati wa changamoto, sasa mbele ya macho yao wanamuona anakamatwa, na wao walikuwa wanajua kwamba akikamatwa huyu hatachomoka. Jamani, haleluya. Sasa alipokufa, ameshuhudia amekufa, jambo hili lilikuwa ni la huzuni kwao, jambo hili lilikuwa ni la masikitiko kwao. Jamani, haleluya, watu wa Mungu. Kama unaweza kumpigia Mungu wetu makofi, mpigie tu makofi mazuri. Kwa hiyo tendo hili, wakati wakiwa katika hali ya sitofahamu, wakiwa katika hali ya maswali mengi, wakiwa katika hali ya sijui itakuwaje baada ya hapa, jamani, amina, mwanaume Yesu alitoka kaburini. Atangaza leo waziwazi, jamani, amina, leo hii tunamsema Yesu aliye hai wala sio marehemu. Jambo lililowashinda watu wengi sana. Jamani, amen. Sasa tunaposema kufufuka tuna maana gani? Haleluya. Maana ya kufufuka kwa ujumla ni kurudi kwenye uhai baada ya kufa. Yaani ni kurudi kwenye uhai baada ya kufa. Yesu alirudi kwenye uhai baada ya roho kutengana na mwili. Kifo ni roho kutengana na mwili. Sasa roho inaporudi ya ule mwili, huyu mtu tunasema amefufuka. Haleluya.
Na nimesema iko nguvu katika ufufuo. Iko nguvu katika ufufuo. Jamani, haleluya. Naomba nirudi kwako kwanza kabla sijaenda huko. Mara nyingi sana mtu anapoanza jambo fulani, aidha biashara ikafa, moyo wake huwa unahuzunika. Aidha unapokuwa na mpango fulani, unapokufa, moyo wako hawezi kujisikia vizuri. Hata wale wanaokupenda pia hawezi kujisikia vizuri. Kwa nini? Kuna mahali ulikuwa unaenda, kuna ndoto ulikuwa nazo zimekufa, kuna mipango uliyokuwa nayo imekufa. Jamani, haleluya. Mazingira kama hayo sio mazuri, na kwa kweli yanakatisha tamaa. Katika siku ya leo tunapoelekea ama tukiwa ndani ya siku muhimu ya kilele cha Pasaka, tendo hili la Yesu kufufuka kutoka kaburini ni la maana sana. Jamani, amina. Kama angekufa na akapotea jumla, tungekosa mahali pa kuweka sura zetu. Sema amina. Halo. Sasa huu ni ushahidi ya kwamba hata sisi mambo ambayo hayako sawasawa, pengine muonekano wake ni kama mambo yaliyokufa. Nataka nikwambie huu ushahidi wa Yesu kufufuka, jamani, amina, unathibitisha ya kwamba hakuna jambo lolote ambalo limekufa kwenye maisha yetu halitawezekana. Halipo. Halipo. Hakuna jambo lililokufa kwenye maisha yetu ambalo halitawezekana. Jamani, amina. Tunamshukuru Mungu sana. Na naomba nikutie moyo, usikubali ukatekwa na mazingira na mitazamo ya watu mbalimbali. Hebu isherehekee sikukuu hii ya Pasaka kwa muono ule wa mbinguni. Jamani, haleluya. Punga mkono wako juu namna hii. Maana yake hata kama leo pengine haujaandaa pilau, jamani, amina, kuna ugali. Wewe piga ugali wako vizuri kwa maana kubwa kabisa, na uwe na amani kabisa, maana ufufuko huu una maana kubwa. Jamani, haleluya. Jambo la kwanza tunaloliona kwenye yale maandiko ni namna ambavyo lile jiwe liliondolewa kaburini. Ni namna ambavyo lile jiwe liliondolewa kaburini. Jiwe liliwekwa kwenye kaburi na wakawekwa walinzi kulilinda lile kaburi. Lakini saa ilipofika ya Yesu kutoka kaburini, jiwe halikuweza kubakia pale. Malaika, maandiko yanasema, walishuka wakaliviringisha lile jiwe, likatoka kwenye kaburi, likawekwa pembeni. Jiwe likaviringishwa, malaika akalikalia. Ninayo habari njema, yako mambo kwenye maisha yetu ukiyatazama ni kama hayatatoka leo wala kesho. Nasema saa imefika, mwana wa Adamu, kwa ishara hii ya ufufuko, saa inapofika ya watoto wake kutoka kwenda hatua fulani, nataka nikwambie hakuna jambo litasimama likayazuia maisha yako. Hakuna hatua itakayotokea izuie kesho yako. Lile jiwe lilipowekwa mlangoni, liliwekwa kwa makusudi maalum kwamba aliyewekwa kwenye kaburi asitoke.
Na ndio maana pia waliweka walinzi. Na ndio maana pia wale walinzi waliambiwa, kweni makini, wale wanafunzi wake watakuja kumuiba huyu. Kwa lindeni wasije wakamuiba. Kuna vitu ambavyo shetani kwenye maisha anavitengenezea mikakati ambayo sio ya kawaida. Wao unaweza ukachukulia kawaida. Jamani, amina kanisa la Bwana. Punga mkono wako juu namna hii. Naomba niseme kitu hiki. Wakati mwingine ni vizuri sana sisi kama kanisa kuambizana ukweli. Kuna vitu ambavyo wakati mwingine sisi kama waumini tunavichukulia rahisi. Unatoka nyumbani kwa sababu unajua okay, gari imeshajaa mafuta, wala hauna haja hata ya kuomba, unaenda tu. Kumbe haujui kwenye hiyo safari kuna watu wameshatoa mpaka sadaka za ng'ombe kafara. Kumbe kwenye hiyo safari kuna watu wamejiapiza kwamba tunataka huyu mtu asifike hapa, asifike pale. Yesu walipomweka kwenye kaburi, moja ya vitu ambavyo walifanya ni kuhakikisha kwamba jiwe linawekwa kwenye kaburi mlangoni, lakini pia walinzi wanakuwepo. Hiyo inaonyesha mikakati ya shetani ilivyo. Hiyo inaonyesha mbinu za kuzimu zilivyo. Niombe katika sherehe hizi za Pasaka, Bwana akupe kutafakari kwa upya. Jamani, amina. Ili na wewe ujipange sawa sawa. Jamani, amina. Unajua walidhani kwamba jiwe linaweza kumzuia Yesu. Nataka nikwambie kanisa la Bwana, sema amina. Wale wanaomuelewa Yesu vizuri, hakuna mamlaka ya kuzimu inaweza ikazuia maisha yao. Na ndio maana ni muhimu sana jipange sawa sawa kwa safari hii. Wao walijua ni mtu wa kawaida, walijua atabakia mle kama watu wengine. Unaweza ukaenda kwenye ofisi fulani, watu wakadhani wewe ni kama watu wengine. Unajua kuna wapendwa wengine wanalogwaga, lakini sio kwenye kanisa hili. Punga mkono wako juu namna hii. Kwa watu wanaweza kukuchukulia kama wao, watu wanaweza kukuangalia kama wale, watu wanaweza kukuchukulia kama wale. Jamani, amina. Yesu ambaye ni kiongozi wetu wa safari hii, jamani, amina, ametoka kaburini. Kaburi halikumweza kumshika, kaburi halikuweza kumshinda. Akatoka mwanaume pamoja na mawe aliyoweka. Natangaza leo, unapotoka kwenye malango haya ya JCC, jamani, amina, yoyote aliyoyaweka, iwe kwa watoto, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye kazi yako, kwa jina la Yesu, yakaachie njia, yakaachie njia. Nashangazwa na rehema zako Yesu, sante kwa neema. Kuna vitu jamani, amina, kuna vitu kama vitawekwa mbele yangu, kama nitakuwa mwenyewe kwa kweli sitaweza. Kama nikiwa mwenyewe adui atanishinda. Ninayo habari njema, aliyefufuka Yesu Kristo yuko upande wetu. Nasema yuko upande wetu. Acha kutembea kinyonge, tembea kama shujaa. Aliyefufuka yuko upande wetu. Jamani, haleluya, haleluya, watu wa Mungu wetu. Unaweza tena mpa Yesu makofi. Na kama kuna mambo tunaweza kujifunza, jamani, amina. Jambo la kwanza ambalo tunajifunza kuhusiana na kazi kubwa hii Na ufufuko wa Yesu Kristo ni kutangaza habari njema. Jamani, amina. Unajua dunia imekata tamaa, watu wamevunjika moyo na wala hawajui wapi pa kuponea. Na ndio maana unaweza ukaona mtu na heshima zake, mambo anayoyafanya ni ya ajabu, wala usimshangae kwa sababu kakata tamaa. Nataka nikwambie katika jina la Yesu, moja ya mambo ambayo katika kusherekea Pasaka hii ni pamoja na kukumbuka kuwaambia watu habari za huyu Yesu aliyefufuka, ya kwamba alifufuka kwa ajili yao, amefufuka kwa ajili yao. Jamani, amen. Si unakumbuka wale wamama walivyoenda kwenda kuhubiri kule? Wanatoka, jamani, hayupo. Hayumo kaburini. Wengine wanabaki wanajiuliza, unasemaje? Mwingine paka anapekua kabisa, ni kama nani? Ni kama anatafuta sindano. Sio hivyo. Alikuwa anataka uhakika. Jamani, haleluya. Tunaelewana watu wa Bwana. Kwa hiyo tunajifunza kwenye Pasaka hii, tusibaki na habari njema peke yetu, tuwaambie watu kwamba Yesu amefufuka na huo ufufuko ni kwa ajili yao pia. Asili ya mema nitatu mzigo nina uzi furaha dai jo
Ini kwako.
Msalaba.
Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo.
Na uzima
Nina uzima, Furaha daima, njooni kafurahini hapo.
furaha daima. Ukiwa katika hali ya tafakari, inua mikono yako wastani namna hii na ufunike macho yako. Kupitia kifo cha Yesu na mateso ya Yesu pale msalabani, kuna kitu ambacho nasikia ndani nikwambie wakati huu tena. Yesu alitemwa mate. Yesu alifanywa kila aina ya dhihaka, kila aina ya takataka. Lakini hakuiacha ile njia aliyokuwa anaipita mpaka alipokamilisha kila hatua iliyostahili kukamilishwa. Moja ya vitu ambavyo natamani pia uchukue ni kwamba kwenye hii safari, kama kuna jambo lolote unatakiwa kufanya, hata kama lina aibu, usiache kulifanya. Maadamu kwa jambo hilo Mungu atatukuzwa. Kama kuna wakati watu italazimika wakuteme mate, kubali tu. Lakini mwisho wake haitakuwa fedheha ile, itakuwa ni ushindi mkubwa. Itakuwa ni shangwe. Itakuwa ni shangwe. Kupitia Yesu Kristo wokovu umeenea kote duniani. Kupitia wewe kuna watu waliokuzunguka ama wamekuzunguka watapokea kile ulichobeba, yani neema ya wokovu kutokea kwako.